Na Maarifa.
Sasa tunaangalia laghau zinatokea wapi kwa sasa. Laghau shekhe, zimo ndani ya, walisema wataalamu utandawazi, kompyuta, simu na vyombo vingine vya mawasiliano, maingiliano ya watu kutoka nchi nyingine kuja nchi nyingine. Moja ya vikwazo vikubwa ambavyo ndivyo vya daraja ya juu kabisa hiyo dhulma. Na katika dhulma ni ile shiriki ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kule katika hadithi ya awali amesema endapo hata mkuta Mwenyezi Mungu yule mtu aliyekuwa aliyemtaraji Allah amemshirikisha na chochote. Ikiwa mwanamke hana utamanifu wa matendo ya ndoa na mumewe, basi na atumie kunywa juisi ya ukwaju au tumie kiungo cha ukwaju, inabadilisha, atakuwa very sensitive, anafanya kazi sawa sawa hisia. Na mwanamume naye hadithi anaziona haziwi nzuri, anakopa kopa hivi, atapunguza madeni. Madeni ya kukopa kule nyumbani, kuna madeni atukule, yataka kulipa, utapunguza madeni Sheikh Ali.
Ndio.
Kwa hiyo hii moja, kwa sababu damu inatembea vizuri, basi utaona
Ni kila siku za Alhamisi kuanzia saa 11 na robo hadi saa 11 na dakika 55, na marudio ni siku ya Jumanne saa 9 za alasiri hadi saa 10 kamili. Ungana nasi katika kipindi hichi ili kunufaika na mengi mazuri. Elimu na Maarifa ni hapa hapa Radio Nur FM, Masjidi Sahaba, Mtoni Kidatu, Zanzibar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, msikilizaji wa Nur FM popote pale ulipo na popote pale ambapo kwa sasa unapoendelea kutusikiliza, yangu matumaini ya kwamba hujambo na uko vyema, afya iliyo njema na Allah subhanahu wa ta'ala kujalia juu ya hilo, lakini pia ikiwa ni kinyume chake, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupe shifa na wepesi katika kutekeleza majukumu yako, lakini pia katika afya yako iliyo dorora, lakini pia akupe afya njema wakati wote. Msikilizaji, tukukaribishe katika wasaa wa kipindi cha elimu na maarifa. Kama ilivyo kawaida, wakati huu tunaungana nawe hadi pale tamati ya kipindi chetu. Pamoja nami ni Maalim Madi. Mimi naitwa Ali Ngome Ali, karibu Maalim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wiki?
Habari za wiki mbili nzuri.
Mambo mazuri
Katikati tulipata dharura hapo tukakosa kipindi kimoja. Habari nzuri.
kabisa.
Lakini bila shaka watu wameelewa umuhimu wa kuwatunza wazazi wawili kwa marudio na
Kwema sana na kabisa. Unajua katika umuhimu mkubwa zaidi kwenye dunia yetu, unapojielewa kwamba mzazi ni sehemu ya maisha yako, basi hupati shida hata kidogo, na ndicho jambo la msingi zaidi ambalo pia tunapaswa kulizingatia zaidi.
naam.
Maalim, kwa dakika moja, karibu kumsalimu msikilizaji, halafu tuje tuianze mada yetu.
Naam, bismillahirrahmanirrahim.
Mimi nichokoze tu.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wasikilizaji wa Radio Nuru FM, mwangaza kwa jamii.
Naam.
Tuna mwangaza kwa umma, jamii na umma ndio moja.
Kabisa.
Tunawasalimia kwa salamu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam. Katika vipindi mbalimbali tumezungumza kuhusiana na tiba, lakini pia tumezungumza kuhusiana na daktari wetu ambaye pia alitupeleka taratibu mpaka mwisho wa matibabu yetu, lakini pia tukakuta kwa baadhi ya mambo wakati, lakini pia kipindi kilichopita birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili.
Birrul walidaini. Ewa.
Leo acha huko.
Wema hawishi duniani, wako hai na wakifa wema unaendelea.
Wema hauishi, mwendelezo kiwa yuko hai ewa. Leo Maalim, tuzungumze kuhusiana na kitu kimoja.
Naam. Naam.
Kwenye Qur'an imetuletea mwongozo katika mnasaba wa kushikamana nayo kwenye kujitibu, lakini pia kwenye kuondokana na maradhi mbalimbali, lakini bila ya kusahau vyakula vilivyotajwa ndani ya Qur'an kama sehemu ya kushikamana navyo. Kisayansi inawezekana ikawa huko tunaambiwa ina madhara, sawa, lakini huku Qur'an ikatuambia pia ni ponya pia kwa shida hiyo.
Vitu vingine baadhi ya
Ukikumbana na shida hiyo fanya hivi. Mfano, kuna mmoja alisema, aliambiwa nzi akiingia kwenye chai usimwage, mzamishe, toa, endelea na safari, au juice.
au juisi chai utaungua je?
Ewa. Akasema kama kuna uwezekano na nataka nimfyonze hasa nipate ile tiba sahihi iliyopo ndani yake. Akaambiwa wewe baada ya kuzamisha toa, endelea na kinywaji chako. Leo tuanzie hapa. Qur'an inatufundisha vipi na kipi ambacho pia kinatupa mwongozo kuhusiana na vyakula na shida mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza wakati ambapo pia tumejengwa hofu, lakini Qur'ani ikatuondosha hofu juu ya vyakula hivi. Karibu sana mwalimu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Naam.
Kwanza tuelewe kwamba Qur'ani ni hakuna shaka yote kwa waumini wote, yani hata Wasioamini wanapinga tu, lakini wanajua ukweli hayo, kwa sababu ukweli umeelezeka kutokana na ushindi wa Qur'ani yenyewe baada ya kujaribu kutafuta njia kuiona isiwe kitabu cha mbinguni.
Kabisa. Naam.
Umenielewa? Wengi wamejaribu kutaka kuona Qur'ani hii si kitabu cha mbinguni, ni nini?
Ndio.
Labda ni matendo ya Muhammad na kama, lakini baadaye wakathibitisha na wengine wao wakasilimu. Sasa kwa hiyo hichi kitabu kwa sababu kitabu cha mbinguni kuna mambo mengi ndani yake. Miongoni mwake ni sheria ya Mwenyezi Mungu kwa waja. Shir'atan wa minhaja hii. Shir'atan wa minhaja maana ni sheria ya Mwenyezi Mungu na mwongozo wa namna gani Mwenyezi Mungu anataka waishi wanadamu.
Wa minhaj.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa katika hii vile vile, lakini pamoja kwa sheria wa minhaja kuna na mambo mengine ambayo yamekuja sio moja kwa moja na mengine ni moja kwa moja kuwa ni masilahi ya wale waliotengenezewa hii sheria na mwongozo.
Ndio.
Mfano kitu kilichokuja moja kwa moja ndani yake ni vyakula. Ulipokuja kutaja habari ya vyakula, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika sura Abasa wa Tawalla, baada a'udhu billahi minash shaitani falyanzur insanu ila ta'amihi anna sababna almaa sabba.
Naam. Lima asaba
Hapa anaambiwa mwanadamu angalie chakula chake kimetokana nini? Anna sababna almaa sabba fabatna fiha haban wa inaban wa qadhiba wa zaytuna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum.
haba wal anamikum.
Hivyo ni vyakula. Kwa hiyo Mungu anasema kuviotesha kwake hasa, na wewe mwenyewe angalia mwanadamu kwa ajili ya kwamba mule starehe yenu nyinyi ndio jambo yenu, hiyo haina mjadala.
Ndio. Kabisa.
Lakini katika Qur'ani vile vile pamoja na vyakula vingine viko vingi. Hiyo sura Abasa, ukiangalia suratul Baqara katika 61, bali sasa walipomwambia udura baka yukhrija min tubtu min batiha, wanaambia Musa tushakosa na maana tushachoka na maana sana.
Ungila.
Mwambie Mola wako atoteshe kutoka ardhini. Unaona?
Ndio.
Wakavitaja sasa.
Ndio.
Mimma min bakliha wa kithaiha wa fumiha wa basaliha wa fumiha wa adasiha wa basaliha.
Basira.
Wanataja mpaka aina vitu wenyewe wanaovitaka, wamechagua wenyewe.
Ndio.
Huku Mungu yeye kataja, lakini huku na Bani Israeli walichagua.
Na.
Tunataka vitunguu maji, tunataka vitunguu thomu, tunataka matango, matango pepeta.
Ndio.
Wanataja vitu, matango pepeta, tunaita matango pepeta kule Pemba, hivi vitango vya kutafuna hivi bwana Ali.
Ndio.
Umeelewa? Wakawa wametaja. Sasa hivi vyote kwa kweli sio vimekuja kwa bahati mbaya. Vimekuja ndani ya Qur'ani kama chakula, na ili mwanadamu aendelee kuishi lazima ale.
Na.
Umeelewa? Kwa mwanadamu hakuna hiari yani, lazima ale.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni moja ya kumwabudu Mungu kwa lazima, kusiko kwa hiari.
Na.
Kuna vitu watu wanamwabudu Mungu bila kutaka.
Yeah.
Ukitaka umwabudu, hutaki kumwabudu.
Ewa.
Efe atasema hutaki, utamwabudu vipi? Mwambie usile.
Yeah.
Kwa sababu yeye kakuumba ule, usinywe.
Usile wala usinywe.
Wewe kakuumba ule, kakuumba unywe. Sasa usile tukuone.
Usitembee.
Sasa kula ni kwamba umeridhia mpango wake.
Ndio.
Kwa hiyo unamwabudu tu, wewe una hiari wewe. Kama wewe mjanja, kaa usile.
Ndio.
Kaa usinywe na mambo mengine mengi, usivute upepo wake. Umeelewa?
Ndio.
Sasa viko tu kama sasa kwa ufupi imekuja upande wa vyakula.
Na.
Lakini takriban kuna wadudu ndani ya sisimizi. Wadudu ndani ya Qur'an kuna wadudu. Kuna mwanzo katika wadudu uko Suratul Bakara ba'udh.
Ndio.
Nini?
Bao.
Nini? Mbu. Unaweza kuona mdudu mdogo lakini faida yake ni kubwa sana.
Hatari sana.
Baudh.
Lakini anakera.
Anakera na ana faida kubwa sana. Umenifahamu sijui?
Ndio.
Anakera na matatizo, lakini Allah kamuumba kwa maana maalum.
Ndio. Na.
Umeelewa? Ni miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu makubwa ndio alimwadhibia Namrud bin Kanaan.
Kabisa.
Umeona? Na majeshi yake. Akaja akataja nyuki.
Ndio.
Nyuki katika suratu An-Nahl. Nyuki faida yake unaijua.
Na.
Hapa hakuna mchezo. Akaenda katika suratu Al-Hajj akamtaja nzi. Akaenda katika suratu Al-Ankabut akamtaja buibui.
Ndio.
Akaenda suratu Namli akamtaja sisimizi.
Ndio.
Umenifahamu sijui? Sasa hawa wadudu wote wengi wao wana faida.
Ndio.
Nzi ana madhara na ana faida.
Na.
Nyuki hana mjadala, ni faida tu kwake yeye.
Faida.
Hii kudhuru tena, faida za nyuki zilizoeleweka ni ndogo kuliko zile ambazo hazijaeleweka.
Na.
Umeelewa Kiswahili?
Ndio.
Sisi tumeelewa asali tu. Lakini nyuki akikuuma ni faida kwako.
Na.
Sasa hivi wamekuwa ile miba ya nyuki, wale wale wanaumia, yule nyuki akikuuma si anakuachia sindano yake? Basi sasa zinatolewa, wenzetu wameshakuwa wataalamu, wanazitoa zile kwa nyuki, wanazihifadhi, ndio chuku za kitiba ya kisuna ya kiwahai.
Ndio. Bwana.
Yes, unatiwa hapa ina maeneo ndio chuku zile za inawasha, lakini ni tiba moja nzuri ambayo wenzetu wanatumia nyuki.
Inawasha ile.
Sio wewe unajua asali tu. Sasa kuna miba ya nyuki nayo ni tiba.
Ni tiba.
Ukienda wa Yemen wanajua vizuri sana hii. Umeelewa sijui? Sasa ukienda kwenye nzi, nzi Mtume sasa ndo alizungumza kwamba vipi?
Na.
Kwanza bora nikupitishe tu kwa vitu vilivyotajwa ambavyo tunajua ndani ya Qur'ani vimo.
Alafu tutakuja kuchambua.
Unakuja tukuchambua baadhi ya vitu tukavua kuvichambua, unaona muda kuturuhusu.
Kama muda utaturuhusu pia. Naam. Mm.
Lakini kwa ufupi, nzi ameonekana ni adui mkubwa sana.
Mhm. Naam.
Na wakati wa kipindupindu, na wakati wa mvua, jamani nzi wenzi. Lakini kweli nzi ni hatari.
Ndio.
Nzi ni hatari. Na imethibitisha sunna kwamba nzi ni hatari.
Mhm.
Mtume sallallahu amemtaja. Nzi ana mabawa mawili.
Mm.
Bawa moja la kushoto lina sumu.
Mm.
Na mara nyingi akiingia kwenye kitu chakula kama kinywaji, anaingia kwa bawa la kushoto, anaelea la kulia linakaa juu hivi, haliingizi.
Ndio.
Ndio maana unaambiwa wewe kisuna, akiingia kwenye kinywaji chako mzamishe. Kwa sababu gani?
Mm.
Yeye anaegelea bawa moja ya kushoto.
Mm.
Subhanallah, angalia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na hikima na alivyokuwa muweza. Kamfanya nzi alete madhara, asikubaliane na manufaa yake kwenda kubadilisha yale madhara.
Mm. Ndio. Naam.
Kwa hiyo anaelea kwa bawa la kushoto na kulia liko juu.
Mhm. Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Mzamishe.
Naam.
La kushoto lina madhara, la kulia lina faida.
Kabisa.
Mimi nilifuatilia sana hii habari ya wataalamu kitaalamu wa msemaji wa wanazuoni ulimwenguni.
Mm.
Warusi na Wajapani wamekwenda mbali zaidi kutafuta usahihi na ukweli uliomo katika hii dawa inayotokana na nzi kumaliza madhara yanayosababishwa na nzi au wadudu wengine, virus wengine.
Mm. Ndio. Mm. Naam. Mhm.
Wanasema ndio hao Wajapani ambao wao nzi akiingia kwenye chakula wanamzamisha alafu wanamnyonya hivi.
Mm. Mm.
Ya?
Mhm.
Wananyonya ile balo upande mkono kulia kwa sababu wanasema antibiotic walivyochunguza.
Ndio. Mm.
Iliyo antibiotic maana ni mudhidu hayawi kwa lugha ya Kiarabu, mudhidu hayawi maana antibiotic ni tiba ya vidudu hai.
Mm. Mm.
Eh?
Ndio.
Vidudu hai vinavyoshambulia mwili wa mwanadamu, viruses hawa.
Hai. Ndio.
Kwa hiyo hii tiba bora zaidi wameigundua wao imo ndani ya nzi.
Mhm. Mm. Wengine wanaona uchafu leo.
Lakini sasa hao waliokuwa hawakusiliwa hasa mwanzo Warusi wa Japani wamegundua imo ndani ya nzi, wamethibitisha.
Mm. Na.
Wao wanazungumza leo, watajiona wataalamu.
Mm.
Wahai umeshazungumza miaka 1400 iliyopita kwamba huyu nzi ana madhara lakini ana tiba.
Na. Ni tiba.
Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia ndani ya Qur'ani faida yake, hatuangalii upande mmoja tu, pengine wa matunda, papai halijatajwa imo, limetajwa mgomba umetajwa, chungwa pengine labda tufaa, matunda kwa ujumla yake yametajwa, mboga zimetajwa, vitu vya tembe vimetajwa, umeelewa?
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Lakini tunaangalia pia na viumbe wengine ambao kuna faida ndani yake. Ukija kwenye buibui, hatuna buibui, hatuna faida, lakini nzi ipo, unasikia, na nyuki ipo.
Mm. Mhm. Ipo.
Hawa wadudu wawili imo, umenelewa?
Na.
Tena kubwa kwelikweli na kwa upana mno, kwa sababu hiyo antibiotic iliyoko kwenye nzi haipati, wanasema haiko katika namna yoyote nyingine kuliko hiyo.
Na. Mm. Mm.
Tuache hiyo kwanza.
Ndio.
Lakini nyuki tujazungumzia asali yake kabla zile chuku zake.
Mm.
Asali yake, asali imekusanya kila kitu ndani yake.
Na. Ndio.
Kwa hiyo unapozungumza hii haikuja kwa mfumo moja kwa moja kama ni matunda, lakini ukija ukiangalia hii asali nayo imefanyika kutokana na nini?
Ndio. Mm.
Ukiangalia pale katika sura tu Nahali ilipokuja kutaja asali, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha ule nyuki kutengeneza nyumba, alimwamrisha kutengeneza nyumba na achukue kutokana na miti na maua ya miti vitu ambavyo yeye atatengenezea ile asali yenyewe.
Mm. Ndio. Mm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika 68 suratu An-Nahl, wa auha rabbuka ila an-nahl, wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidh min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma yarishun.
Mhm. Ila na. Na.
Kapewa maneno matatu, kaambiwa fanya kutokana na majabali, milima, kwenye milima akafanya nyumba, afanye kwenye nyumba buyuta, yeye mwenyewe ajitengezee nyumba yake kutoka kwenye majabali, wa minashajara, kwenye miti, miti ambayo imepea sana baba, imefanya mvungu ndani yake, iko mingi sana, watengeneze mule magogo ya miti, wa mimma yashun, na yale yanayotengenezwa na watu kwa ajili ya kutengeneza nyumba za nyuki, mnaitaje nyinyi?
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Mizinga.
Mizinga.
Yale nayo ni katika mambo ambayo wameambiwa kwa wao watu wa nyumba.
Ndio.
Halafu wakapewa katika huo hai wenyewe, thumma kuli,
Mm. Mhm.
kisha kula, min kulli thamarat, kutokana na kila.
Na. Mm.
Sasa vile vile kuna hikima nyingine isiyojulikana hapo.
Ndio.
Bwana mkubwa anayetengeneza asali ni nyuki jike.
Na. Kazi ya dume?
Sijui Lakini hapa Mungu kamtaja thumma kuli, hii amri anaambiwa nyuki jike.
Ndio.
Ndiye mtawala wa kutengeneza hichi, ndo injinia wa kiwanda hichi cha asali.
Ndio.
Nyuki, thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula,
Na.
pita njia ya Mola wako dhulala, ambayo imeshatayarishwa kwako wewe iwe rahisi kuifikia.
Iko sahihi.
Alafu Allah anasema yakhruju min butuniha shirabu mukhtalifu alwan. Sasa watu wanadhani hapa formula nyingine ipo. Nyuki, asali haina rangi maalum.
Na.
Ukienda nchi za Kiarabu asali maarufu ni mbili. Asali ya wanaita sidir wa samar. Samar ni aina ya mti wa miba kama mchongoma, lakini majani yake madogo madogo. Wakati wa mvua huwa inastawi, wakati wa jua inafifia.
Ndio.
Inaishi jangwani hiyo kwa muda mkubwa zaidi, haifiki rahisi hiyo.
Ndio.
Ndio miti ambayo inahimili jua, ndio samar. Na mkunazi ndio unahimili jua hivyo hivyo. Unaona, hii miti miwili ndio maua yake yana msimu wa mkunazi, msimu wa samar.
Ndio.
Utakutia asali samar wa asali nahl. Hizo wanasema ndio bora zaidi ya asali zao.
Na.
Sasa utaona kwamba yeye anakula kutokana na nini? Kutokana na miti, anachukua kutokana na matunda na maua ya miti.
Ndio.
Lakini sasa hiyo asali wanaijua, hii ya mkunazi, hii ya samar, hata kwa rangi wao wanaona, hii asali kwa hii ya mkunazi.
Ndio.
Umenielewa? Na sisi hapa kwetu asali ya Pemba ya mkarafuu inajulikana kwa harufu yake.
Wamekwenda mbali. Ndio.
Na wataalamu wa asali ya porini inayotoka mashariki, ambao kuna miti maalum ya matunda yenye ukua muda fulani wa kaskazi, inachanua kama vile mipepe na vitu vingine. Wanajua kwamba hii asali sio huku, sio mitani, asali ya porini hii ya pwani, karibu ya pwani pwani, kwa ile aina ya ladha yake ilionayo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shirabu mukhtalifu alwanu, kinywaji ambacho kwamba rangi yake ni tofauti, si aina moja.
Ndio.
Hajakwambia hii si asali, mbona rangi yake nyekundu sana, mbona hii rangi yake iko nyeupe sana. Mungu mwenyewe anasema mukhtalifu atoka mwanzo, haiwezi kuwa asali na rangi moja.
Alwana. Na. Ndio.
Fihi shifau linnas, ndani yake kuna uponyo wa watu.
Na.
Bwana Ali, katika vitu vitajwa na Qur'ani, mimi Mungu tuache tu, Mwenyezi Mungu mtukufu sana, Mwenyezi Mungu mtukufu sana.
Na. Da. Ndio.
Bwana Ali, asali mwisho, asali mwisho. Na nyumba isiyo asali kitaalamu inahesabika nyumba ya mtu maskini sana huyo.
Na. Zipo?
Wewe huna kwako.
Mimi nayo.
Wewe unajua asali sio tiba tu. Asali kitoweleo.
Na.
Mimi nakuchallenge. Wewe siku yako hujapata samaki, wale watoto wetu wale, chukua asali umwagilie pale juu ya wali uliochemshwa.
Ha?
Hebu ache waanze kula. Kama utaiona chembe moja humo, ile sahani itarambwa kwa ulimi. Ha, hujamaliza tatizo.
Tatizo limeondoka.
Kwa hiyo sio masuala kwamba sio masuala kwamba labda itakuwa ni tiba tu, lakini hata kitoeleo inakubali, sio?
Ndio. Ndio. Na. Aha.
Asali ni nzuri kwa kutoelea kwa watoto wadogo, hasa kutoelea mikate. Kwa nini? Tena mimi nawasihi sana wanaosikiliza na si na wewe bwana nasi, watoto wadogo tuwapeni asali badala ya majamu haya. Sijui jamu, sijui bluebird, upuzi. Huu mpuzi tu.
Ndio.
Asali imekusanya virutubisho muhimu sana kwa mtoto mdogo, ubora wa macho yake, ubora wa akili yake, ubora wa damu yake.
Ndio.
Vitamin K katika asali imo nyingi na inaboresha kiwango cha damu ya mtoto na mwanamke mwenye mimba.
Na.
Mwanamke, wanaamini wataalamu, mwanamke anayeangusha watoto.
Ndio.
Kuangusha watoto unajua, anabeba mimba zinaangua kiolela. Basi kabla hajabeba mimba nyingine mwambie anatumia asali kwa muda mrefu, akijabeba mimba hiyo asali basi rehema ya Mungu tu.
Zinatoka.
Na kwa sababu ya udhaifu wao kwamba itoke kwa sababu ya udhaifu alionao. No.
Tiba sahihi.
Asema sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema linnas. Sasa tunakwenda tunaona
Hapo mwalimu, kuna watu ambao wanafuatilia pia.
ndio
Chukue darasa hii. Kwa wale ambao wana tatizo hasa wa kina mama. Sasa hivi hii kesi imekuwa nyingi.
sana tu, nyingi tu,
Zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu anaweza akasema ashafikisha karibu mimba 3 4 zote zinadondoka.
zote zinadondoka mwezi wa tatu au sio?
Yeah. Sasa ile shida ya tatizo lako na suluhisho ya tatizo lako, beba asali.
Ipo ndani ya asali. Wewe ukishakuwa sasa
Tena asali ile safi. Sio uchukue sukari uichanganye.
atafuta wanauza asali wanaoaminika, nunua asali.
Yeah.
Halafu kama ameangusha huku kabla hajabeba nyingine, napendelea kula asali na mikate asubuhi.
Ndio.
Kula asali na mikate asubuhi, kula asali, kula asali hivi. Halafu kama huwezi kula na mikate, koroga na maji ukinywa kidogo kidogo.
Ndio.
Unaona, wakati wa mchana kabla ya usiku, kwa kukimbia kama mtu mzima asipata kisukari, umenielewa?
Ehe.
Inaboresha kiwango cha damu.
Ndio.
Hiyo sababu inapelekea kitaalamu wanavyoona, kwa sababu ni lack of vitamin K. Vitamin K inakuwa ni nyepesi katika nini yake. Kwa hiyo ndio inapelekea udhaifu wa kuanguka kwa mimba.
Kwa mimba.
Inaboreka, machango yake yanakuwa na umakini wa kuhimili vishindo vya mimba na ikawa salama biidhnillahi taala. Hiyo ni moja ya tiba kubwa. Lakini tuliona tulipozungumza mara nyingine asali, mimi sijapata kuona dawa nzuri ya macho kuliko asali bwana.
Ndio.
Asikuwa mtu yoyote.
Asali.
Hapana.
Na.
Hakuna dawa yoyote bora ya macho kuliko asali. Hakuna.
Na.
Hakuna.
Ndio.
Kwa sababu nina ushahidi wa kutumia mwenyewe. Nina ushahidi wa rafiki zangu waliotibiwa kwa asali.
Na. Na asali.
Na sio kwamba wamehadithiwa, wamenihadithia wao wenyewe kesi walizokuwa nao katika matatizo ya macho.
Na.
Unaelewa? Lakini mimi sasa hivi zaidi ya miaka 15 sijawahi kutia dawa ya macho katika macho yangu zinazouzwa katika pharmacy zaidi ya asali.
Zaidi ya asali. Na.
Iwe kwa kutokea macho ya tongo hanipati sana, nashukuru alhamdulillah amina, kutoka kutumia nini hizo asali, lakini iwe kwa kiza cha macho. Bwana alimeshakuwa nikisimulia sana, asali unamaliza tatizo la kiza cha macho.
Ndio.
Lakini pengine kuna mambo mengine yasaidiliki. Kwanza sikuwa wewe tayari umeshakuwa na tatizo fulani linalochangia hiyo, mfano magesi, uchafu wa mwili, mambo cholesterol na nini, inabidi uondoe. Lakini kwa tatizo mtu anakuwa hana cholesterol, yuko vizuri, matatizo yametokea tu giza la macho hivi kwa sababu aliumauma, wewe tumia asali, tumia asali kabisa kabisa.
Ndio. Tiba safi.
Tueleza baadaye inshallah namna gani ya kutumika, lakini sasa hivi twende bora tu. Unaona? Kwa hiyo tukimchukua huyu tumemchukua nini?
Haya, nyuki kwenye Qurani.
Katajwa nini kwenye Qur'an? Sio kwamba vyakula tu, hata wadudu wana faida ndani yake.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa huyo ni nyuki badala ya nzi. Nyuki asali yake tutaenda mbali sana, muda ukiruhusu tutakuja, lakini kwanza tutakuja kurudia asali kifanye kitu cha mwisho kabla hajamalizia kipindi inshallah.
Na.
Turudie tuwe faida zaidi. Lakini tuende kwenye matunda.
Aha.
Tukienda kwenye matunda tuanze wapi? Twende katika tuliposema falyanzur la taami, angalie na angalie mwanadamu juu ya chakula chake, anna sababna almaa sabba.
Na. Na. Swaba.
Hapa kuna kitu chengine ambacho ni uzuri kieleweke.
Na.
Kitu gani? Kieleweke kwa mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Origin, tuangalie na origin yake nini?
Ndio.
Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
Na.
Mwanadamu ameumba Adamu mwenyewe kutokana na udongo uliosafishwa kabisa, baada ya kutokana na kule katika Suratul Hijri, ule udongo ulisafishwa katika stage tatu takriban, wameuelezea baadhi ya wanazuoni, unaona.
Ndio.
Lakini katika Sura Muminuna ikatajwa kwa moja sura udongo uliosafishwa ukawa safi, ndio akatoka Adam.
Ndio.
Lakini baada ya Adam ambaye ndio asili ya mwanadamu ikawa min nutfatin thumma ja'alna nutfatan fi qararin makin, kisha tukafanya tole la maji katika hifadhi iliyo maalumu, thumma hiyo step zinazoendelea, unaona.
Ndio. Ndio.
Lakini asili ya mwanadamu ni nini? Ni udongo. Ndio maana Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo kila mmoja wetu sisi minha khalaqnakum.
Na.
Mbona hakusema tukua udongo pekee? Minha nyote, kutokana na udongo tumekumbeni, sawa?
Ndio. Ndio.
Kisha tukurejesheni, kisha tukaone mara nyingine, kisha tutakutoeni.
Ndio. Mara nyingine.
Ala, maana ya kusema hapa falyanzur insanu ila taami anna sababna almaa sabba, na angalie mwanadamu kwa chakula chake, kwamba sisi tunateremsha tunabubisha kutoka maji mbubujiko, tunabubujisha maji mbubujiko, mvua huu kwenye ardhi.
Na. Mm. Ndio.
Thumma shaqaqna al-ardha, tukishabubujisha maji ardhi tunaipasua mpasuko.
Shaqa. Ndio.
Fa ambatna fiha habban, tukaotesha ndani yake vitu vya temeteme, wa ainaba na zabibu, wa qadba na majani ya mboga mboga, jamii ya mboga ndo qadba, wa zaituna na mizeituni, yote imetajwa.
Wa inaba. Ndio. Ndio.
Wa nakhla, katika zaituni ukitaka kujua, wengine hajataja tafsiri moja kwa moja, lakini zaituni Allah hakuiacha, kaenda kuielezea katika 20 sura Muminun.
Ndio. Na.
Washajarata takhruju min turi sainaa tambutu biduhuni wa subghi lilakilin. Hii sasa ni topic peke yake.
Na.
Ukizungumzia mafuta zaituni na asali, hizo ni topic maalumu hizo, umeelewa?
Tulizungumza katika kipindi kilichopita. Ndio.
Sasa utaona kwamba vingine kafafanua kama zaituni na nyingine hakuzifafanua, kazizungumzia mujammala, sio mufassala, kwa mjumuiko wake, sio kwa moja moja.
Ndio.
Umeelewa bwana Ali?
Na.
Thumma shakarna al-ardha shakka fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadba, mboga mboga hizi wa zaituna wa nakhla. Wewe unazungumzia nini juu ya tende? Wewe unajua kilichomo katika tende?
Na.
Unajua kilichomo tende? Mimi nakupa kitu kimoja. Ukiondoa ile glucose, ukiondoa sijui glucose, ukiondoa baadhi ya starch ndogo iliyo ndani yake, ukiondoa baadhi ya virutubisho vingine vya asali, nataka kukupa kitu ambacho kwamba ukiondoa ile sukari iliyomo ndani ya asali, kuna nyuzi ziko kwenye tende.
Ndio. Ndani ya tende.
Ndani ya tende kuna nyuzi zinapakana kati ya kokwa na ile tende yenyewe, kuna uzi pale katikati, kuna tabaka kama kijuzi.
Kwenye tende. Katikati pale kuna tabaka ile.
Ule uzi kazi yake kubwa ni kusafisha uchafu wote unaoweza kutengeneza ile kensa katika tumbo
Na. Uzi uliopo kwenye tende, tabaka ile.
kwenye tende. Kwa hiyo pambano, unapokula tende ule uzi usiuache ukapotea na tende, hakikisha umekwenda tumbo lako, tumboni kwako. Na wanaamini wataalamu wanavyosema, ile Mtume sasa aliposema aliyekula ajua saba za Madina, kwa sababu zina ubora wa adiafu.
Ndio.
Adiafu ni roughages, ndio zile nyuzi nyuzi, unaona zina ubora zaidi kuliko zile nyingine, ziko laini sana, zile zina uka fulani.
Ndio.
Kwa hiyo roughage yake ni kubwa zaidi. Atakayekula kwa saba kila asubuhi hatazurika na sihiri. Kule ilitumika sihiri, uchawi, lakini wataalamu wamekuja kugundua kwamba Mtume kataja sihiri huko, wamegundua kwamba na kensa haiwezi kufanya kazi kwenye mwili wa mtu ambaye kwamba anakula tende saba kila asubuhi.
Ndio. Na.
Hapa Allah anasema wazaituna na hela, umeelewa?
Wana. Ndio.
Sasa hiyo ukiacha nini, tunakupa ule uzi uliopo kati ya nini, tende yenyewe na kokwa tende.
Tende.
Kuna uzi pale. Saa nyingine ukila koko utaona hutaki kutoka ule uzi, unagandaganda.
Na zaidi utaukuta zaidi kwenye zile ambazo zinaitwa koroma.
Umo umo, lakini we tende usijui vizuri kuliko mimi. Mimi mwenzako nimeishi Arabu na Waarabu sana.
Ehe.
Tende Waarabu akila wanaipuchua kwa mkono hivi. Wanaotoa ule, wanaitoa koko inatoka safi kabisa uzi, alafu wanaisokota kama wanasokota ugali, ndo wanakula wao. Sisi tumezoea kutia mdomoni, lala. Wale uipate vizuri. Unaweza ukatia mdomoni kwa mngunya alafu kwa utupa ule uzi. Wanaitoa ile inatoka kabisa, koko inatupa kabisa.
Kwa mkono. Ndio.
Umeelewa? Na mimi formula natumia kwa sababu ndio nilivyoizoea sasa kwa muda mrefu. So alhamdulillah niliishi ile nchi na ikakaa muda mrefu nikajua.
Ndio.
Kwa ufupi, tende hiyo imetajwa hapo miongoni mwa vitu ambavyo vimetajwa hapa ni tende.
Na.
Hapo tumekuja kuitaja tende, lakini nyuma yake tulipozungumzia wazaituna famta fi haba wa inaban, inab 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 nini inab?
Na.
Inab ni zabibu zile mbichi ndio inab.
Mm. Na.
Na mkavu huitwa karam, huitwa karam, umeelewa?
Ndio.
Au huitwa zabib.
Ndio.
Inab ni zabibu mbichi, zabib ni zabibu kavu au huitwa karam, umeelewa?
Ndio.
Kwa lugha vocabulary hizo.
Na.
Inab ndani yake utakuta ina ile liquid ya sukari ambayo ina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu, kusaidia kutengeneza immunity ya mwili, umeelewa?
Ndio. Na.
Kuboresha kiwango cha sukari ya mwili kama pengine una udhaifu wa sukari.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbuka, unapokula zabibu wewe, ina makapi mbichi, ina makapi ya juu, yanasaidia vile vile kusaidia kusafisha tumbo lililochafu, ambapo vitu vyote vya roughages, mfano maganda ya machungwa kwetu sisi, yale machungwa ukila yale makapikapi ukimeza, kazi yake kubwa inaenda kusaidia kusukuma kusafisha machango yanayoweka kiwango, wanayoweka choo ili kitoke kuelekea nje ya mwili wa mwanadamu, large intestine kwenye uchango mkubwa huu wa tumbo, sio ule mdogo, lakini ikipita ile kazi yake roughage inasafisha, kwa sababu maji maji ingekuwa kwenye maji maji tu, maji maji yanapuruzika.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna vitu vimeganda vinasafishwa na nini? Ndio zile roughage.
Ndio.
Kuna ambavyo vinalainisha kama girisi, kuna vya ambavyo vinapushi vinasukuma.
Ndio.
Jumla ya hizi vitu viko namna hii. Sasa katika zabibu kuna faida nyingi sana. Lakini zabibu, hata ukichukua siki ya zabibu, moja ya siki nzuri sana zinazohitajika kutumika, siki ya zabibu. Na nini watasema watu kwenye siki? Wakati mimi naitafuta kutaka kujua ubora wa siki, nilikuta hadithi tatu kubwa ambazo kidogo zinajenga ushahidi. Lakini moja ni maarufu zaidi. Mtume anasema, na yalisema wakati amepita kwa dada yake Sena Ali bin Abi Talib Fatuma, akaambia kuna chakula, yeye ndugu yake, mtoto wa yake, wamelelewa wote.
Ndio.
Fatuma, vipi kuna chakula?
Akamwambia kuna mikate mikavu ya Rasulullah, hakuna chakula kingine, mikate mikavu. Akamwambia lete. Akamletea. Alipomletea akamwambia hakuna kitu, akamwambia hakuna isipokuwa labda siki.
Ndio.
Akamwambia lete.
Na.
Akaambia hakuna isipokuwa siki. Mkate mkavu, siki kali, siki ni kali, ni acidic, siki ni kali.
Ndio. Ndio.
Mtume sallallahu analetewa siki, anamwaga kwenye ile mikate.
Ya.
Kwani wewe huli ugali wa muhogo kwa limau au ndimu?
Tunakula.
Sasa ndio hivyo. Akamwaga kwenye ile mikate. Wakati anakula akasema al-khal. Hiyo ndio hadithi niliyoifuata mimi nikaiona ina usahihi wa sanadi nzuri. Al-khal idamul anbiya'i min qabli, siki kitoweleo cha mitume kabla yangu.
Na.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana kuvitumia ni siki. Siki inasaidia sana katika kuvunja mgando wa vitu vinavyopelekea choo, choo sipate choo, inayopelekea acid kuganda ikawa haiyayuki. Siki inafanya kazi hiyo.
Ndio.
Siki inasaidia kupunguza kiwango cha acid ya mkojo ambayo inapelekea madhara ya kupanda aina fulani ya matatizo ya kimwili, ukawa kuna shida fulani iko inapanda kiwango mpaka 500 mpaka 700. Sasa ukinywa siki inashuka kile kiwango, hakina athari ndani ya mwili. Umeelewa? Siki ni moja. Siki inasaidia kukua kwa prostata kwa wanaume. Umeelewa?
Ndio.
Kama ikiwa mwanamume ana tabia kutumia siki kidogo kidogo vizuri, basi inasaidia kupunguza prostata. Sasa Mtume sana anasema kitoweo cha mitume kabla yake yeye.
Sana.
Hivi Mwenyezi Mungu awalhamishe mitume yote itumie siki, halafu kwa hakuna faida maalum?
Ipo.
Haiwezekani.
Ipo.
Kama ikiwa mitume kabla Mtume sasa walitumia siki pamoja naye, basi kuna faida kubwa ya siki.
Ndio.
Lakini kitaalamu imegunduliwa faida kubwa mno ya siki.
Ndio.
Faida kubwa kwelikweli. Miongoni mwa vitu vinavyozuia kabisa ile unaharisha, huna dawa nyingine, una siki, chukua maji glasi moja, chukua vijiko viwili vya siki, itie, halafu kunywa hiyo siki, changanya pamoja, kunywa. Ndani ya nusu saa huwezi kuwa unaharisha kabisa.
Siki aina yoyote.
Siki ya aina yoyote, siki ya aina yoyote inakata kabisa story ya kuharisha.
Na. Ndio.
Lakini asitumie mtu mwenye ulcer, si vizuri kwa sababu ina ukali. Umeelewa? Kwa hiyo kwa ufupi utakutia ya mambo yametajwa, lakini ama vyenyewe moja kwa moja au mazalisho hivyo vitu vina nini?
Vina faida.
Vina faida vyenyewe moja kwa moja, na mazalisho yake kuna faida ndani yake bwana Ali.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo nini?
Siki.
Lakini tukana nini? Tumezungumzia hapo siku kile kilichotajwa. Sikia nini?
Ya
Sikia zabibu wa inaban, inab, zabibu wa qadhiban.
zabibu. Na.
Qadhiban ni mboga mboga, jamii ya mboga mboga zote. Bwana Ali, sisi Waswahili tuna shida sana. Ukimkuta mtu kapikiwa chakula alafu kuna mboga, walikuwa mboga bwana. Anaizarau mboga. Mboga ni bora kuliko samaki, ila kwa kazi maalum ya samaki.
Na. Ndio.
Mboga ni bora, mboga ni bora ya vitoweleo. Isipokuwa kuna baadhi ya mboga si nzuri.
Ndio. Kama ipi?
Mboga muhogo.
Na.
Mboga muhogo inachangia kuleta uyabisi katika tumbo. Umenielewa hujanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa wale wenye uyabisi tunaipenda.
Lakini tunaipenda.
Kwa hiyo ule kiasi najiangalie. Lakini mboga ya viazi nzuri, mboga ya mchicha nzuri, mboga ya lile yugwa nzuri, mboga aina ya mboga mboga nyingi ni nzuri.
Ndio.
Sasa kuna mboga zinazoliwa zikiwa zimepikwa, kuna na mboga zinaliwa zikiwa hazikupikwa bwana Ali.
Na.
Mfano figili.
Ndio.
Figili unakula haihitaji kupikwa hiyo.
Ndio.
Na nyingi ya mboga nyingine. Gargiri unakula haihitaji kupikwa. Na figili unakula, moja ya kazi kubwa ikaitwa figili katika neno la Kiarabu jala yajli, kusafisha.
Ndio.
Yajli alfayadhi dhahaban, anasafisha yule sonara nini? Dhahabu.
Na.
Sasa ile jala yajli ndio ikaitwa figili, kwa sababu kazi yake ni kusafisha njia za maji na mikojo katika tumbo na katika njia za system ya mwanadamu ya maumbile ya viungo vyake.
Na.
Inafanya kazi vizuri.
Ndio.
Ukila figili, choo chako kitakuwa kizuri, kiwe choo cha mkojo au kiwe choo kikubwa. Hiyo ni maarufu hiyo. Na inasaidia vizuri katika mwili wa binadamu. Lakini hata mbegu za figili, zile mbegu za figili basi zina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Zina kazi kubwa, lakini huo uchambuzi ukihitajika wakati mwingine. Tunataja tu vitu mfano wa mboga mboga. Kwa kuna mboga ambazo ziko zinaliwa mbichi na kuna mboga ambazo zinaliwa ambazo ni cabbage.
Ndio.
Cabbage inaliwa mbichi, inaliwa imepikwa. Na cabbage, ukichukua cabbage sasa ni mboga.
Na carrot pia.
Kwanza tuanze na cabbage.
Aha.
Cabbage, wataalamu wanakuambia kansa ziko mbili kubwa zilizogawika.
Mm. Mhm.
Kwa wanaume ni prostata na kwa wanawake ni kansa ya ziwa. Mwanamume huwezi kumtia na kansa ya ziwa.
Na
Mwanamume, uliwahi kusikia mwanamume ana kansa ya ziwa?
hakuna.
Mimi nataka uniambie.
Hakuna.
Lakini uliwahi kusikia mwanamke ana prostata? Yes, kani? Yes, kwa na prostata.
Hakuna.
Unaona?
Ndio.
Sasa mwanamume ana tezi dume, mwanamke ana tatizo la ziwa.
Na.
Tatizo la ziwa linapungua uwezekano wa kutokea kwa kiwango kikubwa sana kwa watu wanaokula macabbage.
Ndio. Mm.
Wanawake wanaokula cabbage ni kwa uchache mno anaweza kupata matatizo ya kansa ya ziwa.
Mm.
Wataalamu wamethibitisha hivyo.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa hii ni mboga inayoliwa imepikwa na inaliwa mbichi, yote inakubalika.
Ikiwa mbichi.
Sasa hii mboga hii kuila mbichi kidogo uwe makini sana, kwa sababu inafuga viwango vikubwa vya wadudu, kwa sababu ile msongamano wake wa ule umbile lake mule ndani yake wanaweza kujificha wadudu.
Mm.
Wanasema iligunduliwa kwamba asili ya maradhi ya typhoid yatokana na maeneo yaliyokuwa yanalimwa sana macabbage.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Yanalimwa sana macabbage.
Makebe.
Kwa hiyo ukikosha ni vizuri ukoshe kwa maji moto hata kama unakula mbichi.
Tuache hapo.
Twende au bado?
Tuache hapo.
Umefika?
Tuache hapo muda.
Mimi sijafika popote.
Na tutakuja kuangalia kwenye mwendelezo kwa sababu ya muda pia.
Mimi ndo kwanza natiririka. Basi twende sha. Nikuachie kama ni muda. Mimi niliona kama bado sio?
Na huku pia kuna wasikilizaji wanataka kuuliza.
No. No. Ni kweli dakika zimekwenda mashallah.
Dakika zimekwenda kwa tunaona kwamba hatujafanya chochote.
Na ukiwa bado kirudia kipindi.
Yeah. Kuna nafasi pia katika awamu ijayo inshallah.
Inshallah. Sawa. Inshallah, inshallah.
Msikilizaji, karibu sana, tuishie hapa, tuweke nukta siku ya leo. Tutupishe maswali kutoka kwako msikilizaji wewe ambaye unatusikiliza wakati huu. Ukiwa na swali, maoni, kuna sehemu hukufahamu kidogo, ulisinzia hivi, hebu piga simu 0776 93 39 26, nambari ipo wazi, tupigie simu. Kadhalika tutumie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0623703634, nambari ya jumbe fupi za maandishi 0623703634, lakini nambari ya kupiga moja kwa moja ni 0776 93 39 26. Hii ndio elimu na maarifa bwana. Wengi wanauliza vipi, mbona leo kawaida elimu na maarifa inakwenda huku na huku, huku tuko na huku pia tuko.
Mwangaza kwa umma.
Kabisa kabisa katika kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenye mnasaba wa kila aina ya taaluma.
Taaluma.
Karibu popote pale ulipo, tuna dakika chache sana, dakika ni 7 pekee ndizo ambazo zimesalia. 0776 93 39 26. Wewe ambaye unatamani uulize swali lako, uliza wakati huu tuzungumze kwa pamoja. Lakini pia jumbe fupi za maandishi ni 0623 70 36 34. Karibu sana, sisi tunasubiri simu kutoka kwako na simu zimeanza kuita. Jileni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wapi, tunazungumza na nani pia?
Mama Ahmad kutokea Mwera.
Mama Ahmad wa Mwera, karibu.
Ehe, mimi nilikuwa nauliza kuhusiana na swala la je, katika mambo ya mishipa hii ya watoto kwa kutumia hizo figili inakuwaje?
Watoto.
Shipa watoto umri gani, wa kike wa kiume
Watoto wa kiume,
wanaovimba, sio mishipa, sio?
ehe, mishipa inauvimba kidogo au zinakuwa zile kokwa zake zinaingia ndani.
Tunajua hiyo. Hii si hatujaihakikisha, lakini kama ikiwa itotesiwa nalo mtoto mdogo, kuna mti wanaita mzalia nyuma mama, ule mti ni bora zaidi, mzalia nyuma unaujua? Una vijani vidogo vidogo na vitunda nyuma ya mgongo ya majani. Huota sana mitaani.
Na ujua?
Basi ule uchukue ung'oe wote, usiwe mkubwa sana, ung'oe alafu usafishe vizuri kwa maji, uoshe vizuri, alafu ukunje hivi uchemshe, mnyweshe kidogo kidogo kwa kuuzimua kama ni mdogo sana. Kama yuko zaidi ya miaka 2 unaweza kumpa tu kijiko kimoja vile vile. Ile inakaa sawa, na kama ya kuvimba inavimbuka, kama kupotea inakaa sawa. Ni nzuri sana hiyo.
Haya, shukrani.
Haya, inshallah.
Tunakushukuru sana. Kuna mmoja anauliza, anasema cabbage kawaida alisikia linasababisha kensa. Hii ni kweli?
Cabbage halisababi kansa.
Na.
Isipokuwa unaweza kupata maradhi ikiwa limelimwa sehemu kwamba kuna maambukizi ya vidudu vinavyojificha na lile Ya cabbage yenyewe, lakini cabbage bado linatibu kansa kwa wanawake na hata inasaidia kwa upande wa prostate, wametaja wataalamu hivyo kwa walioingiza uchunguzi wa kimaabara.
Ya cabbage. Kuna mmoja anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, napenda kuuliza ukila hiyo asali unaweza kuondosha uvimbe?
Ukila asali za kwa sio vimbe, tegemea uvimbe gani huo, lakini asali ni shifa, haikuwa specific kwa maradhi fulani, umeelewa? Lakini inategemea uvimbe kwanza, ieleweke, bora nifafanue uvimbe gani.
Ndio.
Kama kutuma nini aseme.
Sawa, kwenye
So kuna tiba nyingine, sio tiba yoyote.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wapi, tunazungumza na nani? Karibu.
Tuini Umakairat.
Mama Khairat, karibu sana.
Naomba kuuliza mwanangu ana ili tovu limevimba nakuwa mshipa na ukilibinya sana unajisikia linaja kama upepo ndani.
Tovu linavyovimba msiba, kuna kitu kinaitwa kaumwa. Kaumwa, kaumwa, kaumwa. Nenda dukani ukaulize kaumwa kwa sala ya madawa, maana kaumwa. Inakuja hiyo hiyo, utakuwa unamsagia, unamrambisha kidogo, kumnywesha kidogo, na nyingine unampaka hilo. Kaumwa.
Umeifahamu?
Haya najua.
Sawa, kaumwe itafute hiyo. Sawa, kwa jumbe fupi za maandishi anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nauliza siki ni nini? Sijaelewa hapo. Mmeniacha nyuma.
Siki ni mazalisho yanayotokana na ndimu zilizokamuliwa na zikatengenezwa kusudi, au kama ni hata siki badala ya tembo la mnazi huvunwa kwa ajili ya siki, isiwe kwa tembo, halafu huumbikwa muda maalum, itatokea siki, inatoka kwenye matufaa, inatoka kwenye maembe, vitu vyote vikali, matunda makali yakatoa siki, ikitengenezwa na kuwekwa kwa muda maalum.
Ndio. Ndio. No.
Mazalisho ya matunda makali inakuwa kwa mfumo wa maji, machungwa yote yanatoa siki, malimao yote yanatoa siki.
Machungwa, malimau. Na anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Samahani kidogo, nauliza kukojoa mara kwa mara kwa mwanamke hii inaashiria nini?
Kukojoa mara kwa mara kwa mwanamke inawezekana ana kisukari, bora akachunguze sukari kwanza. Watoto wakojoa mara kwa mara sukari inachangia, au ana tatizo la pengine labda kama nasallallahu alaihi, pengine figo, kitu kama hiyo, ambao kwa maji yanakusanyika mengi ndani ya mwili na mambo kama hayo. Lakini bora yeye kwa namna kama hiyo, kama ameiona, ende akachunguze kwanza. Ni sukari, jambo la mwanzo akachunguze hilo.
Kuna mmoja anauliza, ndugu yetu Saidi Hamadi anauliza taga gavu, sijui unajua hii
Tagagavu na sijui
lina faida gani mwilini?
taga sijui odaga
Sijajua, kaandika taga gavu.
tagagavu sijui, labda afanye tena.
Hebu tufahamishe vizuri ndugu yetu, tufahamishe vizuri.
Naam.
Anasema asalamu alaykum, tunaomba pia hilo somo lirudiwe zaidi ya mara tatu. Allah wafanyie wepesi. Mama Azmina kutoka Bububu. Mama Azmina, siku ya Jumanne inshallah saa 9 usikose.
Amin. Naam.
Ni marejeo pia ya kipindi hichi panapo hela uzima inshallah. Lakini Alhamisi ijayo ni muendelezo wa pale ambapo tumeishia. Nasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ukipata muwasho sehemu za siri na kutoka maji maji, muwasho hasa ukipata siku zake za mshahara, tatizo ni nini? Samahani, tumekuja nje ya mada.
Tatizo la siku za mshahara ni swala jingine, ni swala jingine, umeelewa?
Ndiyo.
Lakini kama siku za mshahara nayo ni swala jingine. Siku za mshahara ni vizuri akaonane na watu wa jinsia, wa matibabu ya jinsia yake, ama ambazo si za mshahara, si za mshahara, inawezekana kuna matatizo ya fungus, na tumewasaidia kwa kuelekeza watumie Dettol ya maji wakizimua na wastanjie wakati wa kutaka kulala. Hiyo ni kiboko, hata kama amenyambuka katika sehemu za siri inaondoka tu.
Ndiyo. Mwalimu, muda umetuacha.
Ndio. Na elimu na maarifa nayo inatakiwa bana. Lakini ndio inaendelea kila wiki, kwa hiyo watu wafuatilie tu.
Na kuna mambo mengi ya kujadili hapa. Yeah. Kabisa. Kipi cha kuondokea leo?
Cha kuondokea leo bwana, kwanza tusome elimu na maarifa.
Naam.
Kwa tusome Qur'ani tuijue, tusome Sunna Mtume tuijue. Na ushauri mzuri zaidi ni kwamba tumetaja hapa baadhi ya mambo mengi, lakini kila tukipata tatizo tuwakimbilie wataalamu kwanza, iwe wa kiafya za hospitali hizi za serikali au wanaofahamika kuwa ni watabibu, na tusivamie, kwa sababu wataalamu wanasema dawa kama inavyoponya inadhuru.
Ndio.
Dawa hiyo inayoponya ukipewa katika mfumo sio, utadhurika. Kwa hiyo tufuate kwa wataalamu kwanza. Umeelewa?
Ndio. Nikushukuru sana.
Kama dawa inavyoponya, dawa kama inavyoponya inadhuru, sawa?
Na. Ina dhuru, ndio.
Kwa hiyo uchukue katika maelezo sahihi ili uweze kupata.
Ndio.
Ni bora kumkimbilia mtaalamu ili uweze kupata ubora wa maelezo ya matumizi hiyo dawa.
Na.
Naam.
Nikushukuru sana mwalimu. Huko simu pia zinaita na message pia zinaendelea kuingia.
Na muda umekwisha.
Msikilizaji, na muda wetu pia umeisha.
Haya, kesho.
Tukushukuru na tukutane siku ya Alhamisi nyingine inshallah.
Mwalimu, mimi na wewe tukutane Alhamis.
Kwa maelezo zaidi wape 0777 87 44 42.
Rudia.
0777 87 44 42.
Ndio.
Wataandika message, kupiga wakati mwingine unaweza usiipate, nikiwaona mimi nawajibu.
Yeah. Ndio.
0777 87 44 42 watapata ushauri.
Kwa usahihi zaidi mtafute mwalimu. Leo kaweka hadharani mwenyewe.
Watu wanahitaji msaada, watu haina msaada, watu wanahitaji msaada, na msaada ni sadaka.
Leo haina mpitie hii. Leo haina mpitie kabisa. Haina mpitie. Kwa siku ya leo basi unaweza kumtafuta mwalimu siku yoyote, muda wote, wakati wote ukiwa na shida.
Wakiandika message ni bora kuliko kupiga,
Umtumie tu jumbe fupi za maandishi. Wakati mwingine yuko kwenye darsa. Sasa ikiwa kwenye darsa huku unapiga huku anadarsisha, basi itakuwa haiendi vizuri.
utakata tamaa.
Nitafuta kupitia 0777 47 44 87 44 42, 0777 87 44 42.
87 40.
Kwa siku ya leo tuseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya Maalim Madi tukushukuru na tukutakia kila lenye kheri na tukutakia usikilizaji mwema katika vipindi vinavyoendelea hapa hapa Radio Nur FM, Masjidi Sahaba Mtuni Kidatu Zanzibar, Tanzania. Sisi tunasema ni mwangaza kwa umma.
Ndio.
Nurun ala nur, nurul umma.
Nurul Umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Na maarifa.
Sasa tunaangalia laghau zinatokea wapi kwa sasa. Laghau shekhe, zimo ndani ya, walisema wataalamu utandawazi, kompyuta, simu na vyombo vingine vya mawasiliano, maingiliano ya watu kutoka nchi nyingine kuja nchi nyingine. Moja ya vikwazo vikubwa ambavyo ndivyo vya daraja ya juu kabisa, hiyo dhulma. Na katika dhulma ni ile shiriki ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kule katika hadithi ya awali amesema endapo hatamkuta Mwenyezi Mungu yule mtu aliyekwenda aliyemtaraji Allah amemshirikisha na chochote. Ikiwa mwanamke hana utamanifu wa matendo ya ndoa na mumewe, basi na atumie kunywa juisi ya ukwaju au tumie kiungo cha ukwaju, inabadilisha, atakuwa very sensitive, anafanya kazi sawa sawa hisia. Na mwanamume naye hadithi anaziona haziwi nzuri, anakopa kopa hivi, atapunguza madeni. Madeni ya kukopa kule nyumbani, kuna madeni atukule yataka kulipa, utapunguza madeni Sheikh Ali.
Ndio.
Kwa hiyo hii moja, kwa sababu damu inatembea vizuri, basi utaona.
Ni kila siku za Alhamis kuanzia saa 11 na robo hadi saa 11 na dakika 55, na marudio ni siku ya Jumanne saa 9 za alasiri hadi saa 10 kamili. Ungana nasi katika kipindi hichi ili kunufaika na mengi mazuri. Elimu na maarifa ni hapa hapa Radio Nur FM, Masjidi Sahaba, Mtoni Kidatu, Zanzibar.
Baada ya kulikunjua jamvi la Harambee, makao makuu ya Al-Nur FM, sasa ni zamu ya Bumbwini, kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Wana Bumbwini, sasa hii ni zamu yenu. Uongozi wa Radio Al-Nur FM kwa furaha kubwa unapenda kualika wadau wote wa Radio Al-Nur FM, wasikilizaji, wapenzi na Waislamu wote kwa ujumla katika harambee kubwa kabisa ya kuichangia Radio Al-Nur FM inayotarajiwa kufanyika tarehe 15 mwezi wa 8 2026 katika viwanja vya skuli ya sekondari ya Bumbwini Makoba. Wana Bumbwini, wilaya Kaskazini B, sasa tunakwenda kuwasha moto. Al-Nur FM inakukaribisha. Sisi tunasema Bumbwini ni kwetu. Kumbuka, unachokitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakikuta kwa uwezo wake. Una nafasi pia kuchangia kupitia simu namba 0772939393. Jina ni Fatma Aman au 0715333888. Jina ni Al-Nur Charitable Agency for the Needy. Kumbuka, nauli ni shilingi 3,000 tu, na unaweza kuwasiliana na Muhammad Al-Hizmi ili kuwasilisha nauli yako. Mtafute kupitia simu namba 0710457585. Kwa nini ukose? Harambee hii ni kubwa kuliko nyote. Mnakaribishwa. Mnakaribishwa.